Habarini za saizi ndugu zangu, habarini za wakati huu, familia ya Dr. Mama Kavumo. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili, ni mama wa kushirikiana na viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Siku ya leo ningependa nikupe elimu ya namna ya majini. Napozungumzia majini, huwaga nawaambia kuna majini mazuri na majini wabaya. Lakini hao hao majini wabaya, wapenzi watazamaji, wanaweza wakajionyesha katika umbile ukawaona kama ni majini wazuri. Napokuambia kuna majini wabaya na majini wazuri, namaanisha hata jini mbaya anaweza akajifanya mzuri ili uweze kuingia katika himaya yake, kisha na yeye aweze kupata kile ambacho yeye anataka. Namna gani ili uweze kujua ni jini mbaya? Ili uweze kujua jini huyu niliyekutana naye ni jini mbaya, na jini huyo atateketeza mali zako au atateketeza uzao wako, au jini huyo mwisho wa siku atakuja kuhitaji kafara kutoka kwako. Ni jini wa namna gani? Katika majini hawa hawa wako majini tofauti tofauti. Wako majini tofauti tofauti. Kuna jini anaitwa kimbunga au kimbunga mkuku. Jini huyu kimbunga asili yake, lakini katika jini huyu kimbunga kuna jini mzuri, lakini kuna jini mbaya. Mara nyingi hawa kimbunga asili yao ni majini wabaya, kwa sababu kimbunga asili yake anaharibu mali. Kama mnajua kimbunga anakuwa ni nini? Ukiona kimbunga basi asili ya kimbunga, hata kimbunga kikiwa kinatokea iwe ni baharini, utapewa tahadhari, ina maana utambue watu watakufa. Ukimbunga huyo huyo anapoingia kwenye mazao, basi utambue ataharibu mazao. Lakini kimbunga huyo huyo akiingia kwenye makazi ya watu, basi ataua watu pamoja na kuharibu makazi ya watu. Kwa hiyo kuna jini anaitwa kimbunga. Lakini huyu kimbunga asili yake anaweza kukuaminisha akaonekana ni mzuri ili uingie kwenye himaya yake, lakini unapoingia kwenye himaya yake moja kwa moja jini huyu anakuja kugeuka na kusababisha aweze kuharibu mali yako au kuharibu familia yako. Anapoharibu mali yako, ninapozungumzia mali ya namna gani? Unapokuwa na watoto utambue ni hazina na ni mali ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu, lakini pia unapokuwa na wazazi pia ni mali, kwa sababu mali ile imeweza kukuleta wewe duniani, pia ni hazina. Kwa hiyo unapoipoteza ujue umepoteza mali, huwezi kuipata tena. Mtoto unapompoteza huwezi kumpata tena katika namna moja ama nyingine. Na si mmoja, kimbunga ni jini ambaye asili yake hujifanya mzuri, lakini mwisho wa siku ni mbaya. Sasa ili kujua jini huyu au mtaalamu, mara nyingi majini hawa wanaweza wakawa unaweza ukakutana naye yeye mwenyewe, kwa sababu huyu jini kimbunga anaweza akageuka akajifanya yeye ni mganga. Yeye ana uwezo huo kujibadilisha katika umbile tofauti tofauti. Lakini asili ya jini huyo utakuta anapatikana polini. Anapatikana polini na hutumiwa mara nyingi na wataalamu, lakini wataalamu wanaomtumia jini huyu ni wataalamu asili yao wanakuwa wanaishi polini, na mara nyingine wanapatikanika mikoa ya mbali huko nyanda za juu, unakuta wanapatikanika huko. Kwa hiyo hawa majini vimbunga unakuta wanapatikanika mfano Sumbawanga, wanapatikanika mfano Kigoma ndani ndani huko, wanapatikanika mfano ndani huko nani nyumbani tu ndani ndani huko, wanakuwa wanatumika sana katika majini hawa. Asili yao ni bara, pwani sio sana. Hawa vimbunga asili yao ni bara, mwambao wa nchi kavu, sio mwambao wa bahari, ndio hawa vimbunga mara nyingi wanapatikanika. Kwa hiyo asili ya majini hawa ili kukuingiza wewe, wanakuwa kwanza unakuwa hutoi gharama. Wapenzi watazamaji, unakuwa hutoi gharama kupata mafanikio kupitia majini hao au kupitia uganga huo. Maana wanaweza ukakutana na yeye kama yeye akakushawishi, au ukakutana na mtaalamu ambaye anatumia aina ya majini hao vimbunga. Sasa kimbunga yeye kazi yake ni nini? Kimbunga kazi yake yeye ni kuharibu. Hakuna kimbunga anayetengeneza. Mwanzo atakutengenezea ili umuamini. Unapomwamini kisha anakuja kuharibu. Kwa Kwa hiyo huyu kimbunga, aina ya jini huyu, utajuaje kama jini huyu ni mbaya? Au utajuaje kwamba mtaalamu huyu uganga wake ni wa majini aina wa kimbunga? Utajuaje? Kwa sababu utakuta anakuelekeza mara nyingi anakuelekeza vingila vigumu sana kupatikanika. Atakwambia kwanza inatakiwa ukalale makaburini, ukalale wewe. Atakuelekeza kwanza kalale makaburini siku 7. Kisha ukilala makaburini siku 7, kisha atakuelekeza huyo mtaalamu ambaye anatumia majini hawa wa kimbunga. Atakwambia usilale kitandani. Hutatoa gharama, lakini atakwambia usilale kitandani, ulale chini na usikutane na mke wako kimwili. Ina maana huyu uganga wake au utaalamu wake unakuwa umebezi sana katika aina ya majini hao. Kwa hiyo atakwambia usilale kitandani, ulale chini. Atakwambia utembee peku. Yaani utakuta mtu ana pesa nyingi lakini asili yake anatembea peku. Lakini mwisho wa siku kwa sababu atakuficha, atakwambia hayo ndio masharti yake makubwa. Lakini mwisho wa siku utakapokuwa mali ile umeimiliki mwezi wa kwanza, wa tatu mpaka miezi 6, lakini unapoingia mwisho wa mwaka lazima utatakiwa urudi kwa mtaalamu yule. Utakaporudi kwa mtaalamu yule au utakwenda katika msitu maalum pasipokuwa na mtaalamu, utakapofika kule moja kwa moja utaelekezwa kwamba unapokuja huku utatakiwa utuletee damu, lakini damu ile ukiwa umeibeba kwenye mtungi. Kwa sababu wewe utakuwa hujui damu ile ni damu ya namna gani, basi utabeba. Lakini siku ambayo unakwenda kukabidhi mtungi huo, utakuta kimbunga kitatokea katika msitu huo au utatokea katika nyumba ya mganga huyo, kuna kimbunga kikubwa ambacho kitakuja. Ina maana kimbunga kile kinapokuja moja kwa moja utakuta kimekuja, kimechukua kile chungu, kimekuzungusha mpaka wewe umepoteza fahamu. Baada ya muda wa dakika 10 mpaka 15 utajikuta umeshtuka. Lakini katika kujishtuka utajikuta haupo tena katika kwa yule mtaalamu au haupo katika ule msitu. Moja kwa moja utajikuta uko nyumbani na utajikuta watu wamejaa, utajikuta kuna msiba. Aidha iwe ni mtoto wako, kwa sababu kile kimbunga kimekuja kimekuchukua wewe, kimekusafirisha mpaka kwenye nyumba yako, lakini kinachoendelea wewe hujui. Lakini kafara hiyo itakuwa inatoka pasipo wewe kujua, kwa sababu ulidanganywa kwa mali, wewe ukakwenda kuchukua mali, lakini hukujua kwamba kafara yake itakuwa ni nini. Lakini utaona kila mwaka litatokea tukio katika uzao wako au katika ukoo wako, lakini hujui linasababishwa na nini. Baada ya mwaka wa kwanza, baada ya mwaka wa pili, ndio utakuja utaambiwa na jini huyo kimbunga. Atakuja kujitokeza uso wake dhahiri, lakini kwenye umbile lake la kimbunga atakwambia mimi ndio mshirika wako na mimi ndio sadaka yangu na hitaji. Na unapo kataa tu kutoa sadaka hiyo, basi utajikuta nyumba yako, mali zako zote zitabebwa na kimbunga. Utakuta kafara yako umegeuzwa wewe na familia yako yote mtaangamia, kwa sababu tayari ulifanya makubaliano na kimbunga. Kwa hiyo aina ya jini huyu anapokuja atakuwa ni mwema, atakuwa ni mzuri. Kama utakutana naye yeye au utakutana na mtaalamu mwenye kutumia majini hayo, basi ishara zake ni hizo. Utaambiwa usilale kitandani, utaambiwa usivae nguo nzuri, utaambiwa usile chakula vizuri, utaambiwa usisaidie mtu aina yoyote hiyo, maana mali yako itakuwa si ya kusaidia watu. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, siku ya leo wa familia ya Dr. Mama Kavumo, ninawaambia kuna majini wazuri na majini wabaya, na aina wa majini gani unatakiwa kushirikiana nao ili usipate changamoto na matatizo aina mbalimbali. Kama kuna watu ambao au kuna mtu yoyote ambaye alishawahi kwenda akachukua aina za akashirikiana na aina ya utawala hao wa majini wabaya, ambao majini hao asili yao wanakuwa ni wadanganyifu, aina ya hao vimbunga, na wapo wengi, sio vimbunga peke yake, wako wengi majini wa namna hiyo. Lakini sasa kama tayari umeshakwenda ukachukua mali hiyo, na wewe sasa umekuwa ni muhanga, unahitaji kutoka katika huo utumwa au katika hiyo hali ambayo tayari uliingia pasipo kujua madhara yake ni nini, na unahitaji kutoka na mali yako pia unataka ibaki. Sasa nini ufanye? Unatakiwa kuweza kuwasiliana na mimi Dr. Mama Kavumo ili nikupe njia namna gani unaweza kuachana na huo mkataba wa huyo jini ili uweze kubaki na mali yako na mali yako iwe salama na familia yako iwe salama, na nikuonyeshe njia sahihi ili uweze kuendelea na mali yako, uendelee kufanikiwa kupitia hawa viumbe.
Ili kuachana na hawa majini mabaya, kuendelea na hawa majini wazuri. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment, usiache kuendelea kunifuatilia katika video zangu na ninapoendelea kutoa elimu. Karibuni sana na wapenda sana. Usiache kuwasiliana na mimi Dr. Mama Kavumo. Namba yangu ya simu 0712 94 44 34. Karibuni sana, asanteni na wapenda sana.